I want to speak about the humble beginning. Great results from humble beginning. Jambo hili Bwana alinena nami ninene, nami nitalinena kulingana na Mungu. Sitalinena kwa mawazo yangu, bali nitalinena kulingana venye Mungu ametaka nilinene, alafu wewe na mimi tutabarikiwa. Haleluya. Mwanzo mdogo. Hata Biblia imesema ya kwamba na mtu asiudharau mwanzo mdogo. Mtu asiuchekelee mwanzo mdogo. Mtu asiuangalie mwanzo mdogo kama kitu ambacho ni cha kishetani. Mtu asiangalie mwanzo mdogo akauona kana kwamba ni laana. Mtu asiuone mwanzo mdogo akakufa moyo. Mtu asiuone mwanzo mdogo akaona ya kwamba ni yeye ameachwa nyuma. Mtu asiuone mwanzo mdogo aone kana kwamba Mungu hayuko. Usiudharau mwanzo mdogo. Kuna mahali hata mitoni inaanzia, kuna mahali watu walianzia, kuna mahali wafalme wanaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kina mwanzo, hata mbio za nyikani zina mwanzo. Hata watu unawaona wanaendesha magari walianzia mahali. Hata unaona wanahubiri vizuri walianzia mahali. Hata watu unawaona na biashara kubwa kubwa walianzia mahali. Hata watu unawaona wamefanikiwa kuna mahali walianzia. Hata watu unaona wanazungumza Kiingereza vizuri kuna mahali walianzia. Kuna watu wana majina mazuri kuna mahali walianzia. Kuna watu wamebeba heshima kuna mahali walianzia. Kuna watu wana majina makubwa kuna mahali walianzia. Kuna watu wakikuja hapa leo wanaheshimiwa. Hawa watu hawaheshimiwi kwa sababu wanafaa kuheshimiwa. Kuna mahali walidharauliwa, sasa leo wanaheshimiwa. Kuna watu leo wana majina makubwa, kuna siku hawakukuwa na majina, sasa leo wana majina. Haleluya! Usije ukamdharau mtu kwa sababu jinsi anafanana na jinsi anakaa. Wacha nikwambie, kama una uwezo wa kuhubiri leo, shukuru Mungu kwa sababu ni neema. Maana kuna siku ambayo ulipata pata, uliokota okota maneno mpaka watu wakakugrade, wakasema huyu bado ni mchanga. Lakini leo ukihubiri watu wanakusikia. Leo ukisema watu wanaona unafaa. Leo ukisema watu wanaona wewe ni wa dhamana. Ni kwa sababu Mungu amekuneemesha. Haungeweza kusuka nywele, haungeweza kuvaa mavazi mazuri, haungeweza kubadilisha mavazi, lakini leo
Hallelujah.
Praise the name of the Lord. Kuna mahali mtu anaanzianga, anaanza watu wanamuona kama ni mzaha. Siku moja nikakaa na baba yangu wa kiroho kwa nyumba, akaniambia ya kwamba nilianzia mahali na nilianza na mwanzo mdogo.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye amenipa nafasi hii, kwa sababu ninajua mahali ametoka. Huwa sisimami tu hapa kumshukuru kwa sababu nataka nimshukuru. Nimeona Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana namshukuru asubuhi ya leo kwa kunipatia nafasi hii. Praise the name of the Lord. Na hata wewe kukua hapa kusikiza, kwa sababu mahali Mungu ametutoa sio hapa. Mahali Mungu ametutoa ni mbali. Ni vyema usikize injili kwa ukijua ya kwamba kama sio Mungu singeweza. Haleluya. Ndio maana nataka nimshukuru baba yangu wa kiroho kwa kunipa nafasi hii pamoja na mama ambao wamekuwa wazazi wangu wazuri. Wacha nikwambie, hata uwe umetajirika, hata uwe una pesa, hata uwe una majina, lazima una mzazi. Na kama sio mzazi haungezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana najivunia baba yangu wa kiroho, maana amenilea na amenifanya niwe jinsi nilivyo. Na ninaheshimu hayo mafuta kwa sababu kama Mungu hangemuokoa nami singeokoka. Kama Mungu hangemuokoa leo hii ningekuwa nyumbani ninavuta bangi. Kama Mungu hangemuokoa leo hii ningekuwa nyumbani ninaibia watu. Kama Mungu hangemuokoa leo hii ningekuwa nyumbani ninahangaisha watu kwa barabara. Lakini kwa sababu ya Mungu, acha nikuambie, kuna meeting point ambayo unaweza kutana na mtu na ukose kuisahau.
Yangu ilikuwa tofauti, pengine yako ilikuwa ile ya kupembelezwa. Mimi hakuna mtu aliniambia enda Wonders, nilikuja mwenyewe. Na mtumishi wa Mungu akaniambia kwamba kama umeonelea tushiriki pamoja, karibu. Sikia, nilikuja kwa sababu nilitaka nikuje nione Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikupembelezwa, nikapakwa mafuta, nikashikwa mkono, nikaambiwa kwamba ndugu, twende kanisani, Mungu anaweza kukutendea. I was sure ya kwamba njia hii nikiifuata nitafaulu, njia hii nikiifuata kuna matunda, njia hii nikiifuata nitamwona Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali nilikuwa nimefika mwisho. Mwisho Mungu alikuwa anaishi kila siku ananiambia kwamba jipe moyo. Don't fear. Utashinda. Haleluya. Hii ni ya muda. Utafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nikianza biashara stage. Pastor alikaa na mimi stage one full month. Akikujanga tu asubuhi saa 3 anakaa na mimi pale. At least nikuwe na amani. Bwana asifiwe. Anakuja anakaa pale na mimi tunapiga story. Tunakula pale, kisha anaenda akijua kwamba huyu jamaa leo moyo wake uko na amani.
Na vivyo hivyo mpaka nikapata nguvu, nikaanza kutembea. Watu wengine wakianza walianza vizuri, lakini kwa sababu hawakumbukangi mahali walitoka, ndio maana wamebung'aa, ndio maana wamerelax, ndio maana wako kanisani kama wenye wako tourist hotel. Ukimwambia anarusha mkono na kuambia unaniambia kama nani? Wewe ni nani? Unaniambia nini? Utaniambia nini? Uko na nini? Hallelujah. Be very careful with God. Mungu anaitwa Mungu wa neema. Neema ni kibali tu kidogo Mungu amekupatia. Ni peace, ni kionjo Mungu amekupa. Ati unaweza kuvaa vizuri, ujipake mafuta, uende salon, utengeneze nywele, ukuje ununue viatu vizuri uvalie, uingie kanisani una afya nzuri. Wacha nikwambie, kuna watu wako na nywele lakini ukimwi imekula yote, imemaliza. Haleluya. Walikuwa na nywele wangerusha nyuma, ungewaangalia ungeshangaa, ungetamani, lakini ukimwi ilikula ikamaliza yote. Leo hii wanatafuta sokoni wavalie hata kama ni ile braid. Bwana Yesu sana, weave, sio braid, weave ya 50 ama ya 30 ama ya 40, at least wafiche kipara ambayo ukimwi ilikula ikamwachia. There is nothing that you have that you can compare with the glory of God.
Hallelujah.
Acha ni mtu asikudanganye. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho uko nacho ambacho unaweza kilinganisha na utukufu wa Mungu. Mungu ana utukufu. Ana utukufu wake ambao unaweza nipangia na anipitishe na ubaki nyuma kama unashangaa. Leo asubuhi nimekuwa nikiambia ndugu yangu Gilbert ya kwamba mimi niko mbele za Bwana na mnanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Pastor kumbe alisikia akasema sawa, wewe enda mbele za Bwana na sisi tubaki nyuma na Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wewe unaona uko mbele sana, enda mbele na kierere. Praise the name of the Lord. Wewe tangulia, wacha sisi tukufuate nyuma polepole na Mungu, kwa sababu unamaanisha kwamba umempita Mungu, umetuacha sisi nyuma. Praise the name of the Lord. Kuna watu wao wako mbele, hawatawahi rudi nyuma. I want to tell you there is a humble beginning. Kuna mahali ulianzia na unaweza rudi. Kuna mahali ulianzia na kitabu kinaweza fungwa ukarudi nyuma ukaanzia mahali ulianza ama nyuma zaidi. Maana nilikuwa nimekaa pale nikasoma kitabu cha Yoeli 1:4. Biblia inasema ya kwamba na yale ambayo the weeping locust left, hopping locust came and eat. Na ile ambayo hopping locust iliwacha, skimming locust zilikuja tena zikakula. Unaweza kulwa ukule na madudu ubaki, ukule sasa na Kwa dunia hii. Praise the name of the Lord. Be very careful the way you handle yourself with salvation, with God. Be very careful. Ndio maana kila mtu anaanzia mahali padogo, akienda akijua ni Mungu, anasonga anajua ni Mungu, anasonga anajua ni Mungu, anasonga anajua ni Mungu.
Hallelujah.
Nimekuwa nikiambia mtumishi wa Mungu asubuhi ya kwamba hii kanisa yetu ni ndogo, inavaa tu spika moja. Akaniambia Mungu ni wa maajabu. Kanisa ndogo na spika mingi kwa sababu ya neema ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hatujawahi ita governor, hatujawahi ita senator, hatujawahi ita MCA. Lakini Mungu ambaye ni zaidi ya governor na MCA alituwezesha. Our minds can wrongly put limits on what God can do. Mawazo yetu yanaweza kuweka viwango ama vipimo kwa yale ambayo Mungu anaweza kufanya. Our minds can wrongly put limits on what God can do through us. Sijui kama mtu amenipata. Mawazo yako yanaweza kusababisha uwekee Mungu vipimo kwa vile vitu ambavyo anaweza fanya. Ndio maana unapata watu wengi wako kanisani wameokoka, lakini wana wasiwasi, wanashuku Mungu. Hawana uhakika kama watafaulu, hawana uhakika kama watapenya, hawana uhakika kama maisha yao yanaweza kubadilika. Ngoja nikwambie, usiwahi tembea ukiwa na imani ambayo ni vuguvugu. Utashindwa, utaanguka, utalemewa. I want to tell you this. Strengthen your faith this morning. Mtazame Mungu anakuja kukutendea. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba shikilia kile ambacho uko nacho, mimi ninakuja. Usije ukakiachilia. Mama alikuwa anauza mboga, anamwaminia Mungu kwa mboga yake. Anasema nimeuza shilingi 100, shilingi 10 nitampelekea Mungu, na nitabeba 10 pamoja na sadaka ya hiari, niende nimtumikie Mungu, maana ninajua baada ya kumtolea Mungu, baada ya kumtafuta Mungu, Mungu atanifungulia milango.
Juzi nilikuwa na kijana mwingine kule sokoni Kitale, amebeba kamba. Akaniambia kwamba nauza kamba, unaweza nunua. Nikamwambia ninunue kamba nifanye nini? Nilikuwa nataka kujinyonga. Hata wenye alisikia hivyo akakuwa interested kukaa karibu na mimi. Wakati alikaa penye nilikuwa, kwa sababu tulisoma na yeye. Nikamwambia, bwana, hujui kufanya biashara. Customer ni customer. Akujibu vibaya, akujibu vizuri, nani? Ni customer. Akaniambia mimi ni kampuni kubwa, kampuni yangu inaitwa Kanubai. Mimi mwenyewe naitwa Kanumba. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza kwa nini ulijichagulia hivyo? Ati nilichagua Kanumba kwa sababu Kanumba alikuwa mtu anajulikana. Na kampuni yangu inaitwa Kanubai kwa sababu Wahindi wanaitwa Bai. Sasa mtu anajua hii ni kampuni ya Wahindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia kwamba, nikamuuliza sasa unauzaje kamba? Ati mimi siuzi kamba moja moja, nauza kamba kwa roll. Siwezi uza moja. Nikamwambia hapo ndio penye ujinga yako inafikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia mimi nakujua. Hauwezi kubali mtu akushinde. Wewe unauza retail, mimi nauza wholesale. Nikamwambia ni sawa, ukiuza hii rola ya kamba kwa hii soko, kuja nikuongeze pesa ambayo umepewa. Nikamwambia do this, kubali uuze moja moja kidogo kidogo alafu ishi, kwa sababu moja ni 5000. Nani atakupatia 5000 saa hii kwa hii kamba?
Kuna watu wanataka vitu vikubwa, hawezi mngoja Mungu ifike wakati wake, hawezi kubali kwenda polepole. Anataka vitu vikubwa, anataka amalize haraka, anataka afike penye anataka afike, na mtu asimzuilie kwa sababu yeye ametaka. Bwana Yesu asifiwe. Watu walianza from nowhere. Enda polepole utaambiwa, enda polepole utayasikia ya kwamba mama fulani ni mfanyabiashara mkubwa. Mama huyu alianza na omena gorogoro moja, sasa leo anaenda mtoni anabeba gunia. Ndugu huyu alianza na samaki kwa besheni, sasa leo hii anaenda mtoni anakuja na samaki mingi, anawagawa wa mama na wazee.
Anaitwa mfanyabiashara mkubwa kwa sababu alikuwa mdogo jana, sasa leo yeye ni mkubwa.
Amen. Amen.
Lakini kama jana ulikuwa mkubwa, leo hauwezi kuwa mkubwa. The Bible says that the latter glory of this house shall not be the same kama ile ya mwanzo. Haiwezi.
Ndio maana unasikianga failures wako. Failures ni watu ambao wanakuhesabia vitu ambavyo walifanya, vitu vikubwa. Mimi tangu nikutane na babangu wa kiroho hajai niambia vitu vikubwa. Ananiambianga tulianzia Moi kwa darasa na tulikuanga tunaomba kama wajinga, tunalia mpaka wengine wanatugrade. So mtu anaweza pita hapa aone hii kanisa aseme, ah, hako ka kanisa kama mabati. Wakati tulikuwa Moi kwa darasa, hamukuwa mnasema ako ka kanisa ka darasa, kwa sababu hata hukuwa na shughuli. Hawa ni wendawazimu. Unajua kuna kiwango fulani mtu hawezi kusumbukana hata kukuongelea, ana kauli ya kukata mapema. Hawa ni wenda wazimu, ongelea watu wengine. Kitu ikianza kuonekana sasa wanaanza kusema hako ka kitu. Praise the name of the Lord. Sikia, wakati unabeba, kuna ndugu mmoja anauzanga tu kalamu hapa town, kalamu peke yake. Ukutana naye ameshika kalamu huku, ameshika kalamu huku. Juzi nimekutana na yeye pale Samulia, nikauliza, nikaambia mtu, si uchangie shemeji yako kalamu, kwa sababu alikuwa shemeji yake. Akasema kwani hakuna supermarket? Huyu anataka hapa apatemo unga, apatemo rent kwa hizi kalamu mbili, apate unga, apate rent, apate sapa, apate ya sabuni. Mimi nitaweza? Ataniambia 400. Mwanzo mdogo. Kuna msichana mmoja alikuwa ananisoelea sana kunichekelea wakati nilianza biashara. Nilikuwa nimenunua Nigerian bag moja kubwa. Venye nilileta tu hivi akaniambia, ndugu umejilipua. Bwana Yesu asifiwe. Hii hautauza. Umenunua pesa ngapi? Nimenunua shilingi 230. Unauza pesa ngapi? Nauza 350 at least nipate faida. Akaniambia kama unauza hii nitakuongeza pesa. Akaanza kuambia wamama hapo, huyu hajui biashara. Huyu hajui biashara, amejilipua. Nilikuwa ninakaa pale naambia Mungu, wewe unanijua. Wewe unanifahamu. Unajua mahali ninaenda. Unajua kile ambacho naenda kufanya. Sitaruhusu mawazo yangu yakupimie. Sitaruhusu imani yangu iwe ndogo. Sitaruhusu macho yangu yaone kama hauwezi. Sitaruhusu masikio yangu yasikie yale ambayo watu wanasema. Ninajua katika hali hii ndogo wewe Mungu utakuja kuniinua. Ninajua katika hali hii ndogo wewe Mungu utakuja kunipanua. Wacha nikwambie, usije ukacheza na Mungu. Wacha nikwambie, hata kama mtu anauza machungwa mheshimu.
Ndio hiyo.
Hata kama mtu anauza maembe mheshimu.
Aha.
Kwa sababu Mungu anabadilishaga watu.
Amen.
Nakumbuka siku moja nikaenda soko nikarudi bure. Nimekaa stage penye watu wanapita, niko na vitu, watu wananunua vitu ambavyo niko navyo kwa majirani. Ninaangalia mpaka ninaona nikana kwamba mimi nimeachwa. Mimi nimemkosea Mungu. Mimi Mungu ameniacha.
Lakini mpendwa, Mungu anabaki tu kuwa Mungu.
Amen.
Siku moja nikaenda kwangu nikakaa nikaamua sasa hata kama ni kwenda kanisa afadhali niache. Nikaanza kukujanga hapa kanisani jioni naenda kufungua. Ninakuja nakaa kidogo nikifikiria pesa inanipita town. Ninakuja naenda nafungua jioni ninauza. Pesa ikaanza kukuja Sunday. Mpaka nikajaribiwa kidogo niwache kwenda church niendenge huko. Kwa sababu Sunday ninauza kuliko siku zingine.
Usijaribu kuharakisha.
Kila kitu kina wakati wake.
Amen.
Kuna wakati ambao milango yako inakosa kufunguliwa hata ukigonga mara ngapi. Lakini kuna wakati Mungu atakuja kufungua hiyo milango, ndugu yangu.
Amen.
Kuna wakati hautabisha tena, kuna wakati tu baraka za Mungu zitakuandama.
Amina.
You will not struggle. You will not cry anymore. Don't allow your mind to limit what God can do through you.
Amen.
Don't allow. Usiruhusu mawazo yako yapimie Mungu. Usiruhusu.
Patia Mungu nafasi yake afanye. Umekula hujakula, shukuru Mungu, lala. Umevaa hujavaa, shukuru Mungu, lala. Siku moja nilivaa, nimepiga rangi yangu vizuri viatu, nimesimama kuangalia viatu vimetoboka mbele, sina hata shilingi 10 ya kushona. Nikaangalia nikaona kuna utukufu hapa, nikaenda kanisani. Nikashukuru Mungu kana kwamba kuna kitu kingine ambacho sijaona tena. Nilicheza na kumsifu Mungu na viatu ambavyo vimetoboka.
Kwa sababu nilijua ni Mungu ambaye anaweza kunineemesha. Ni Mungu ambaye anaweza kuniinua. Sikuwahi peana nafasi katika mawazo yangu
ya kumpimia Mungu. Don't allow any limitation of what God can do upon your life. He can do mighty things. Angalia mtu mwambie Mungu anaweza fanya mambo ya maajabu. Hallelujah.
But God is not restricted by our limitations. Ungeandika hiyo ningefurahi. But God cannot be restricted by our limitations or the circumstances of our lives. Mungu hawezi zuiliwa na chochote kulingana na maisha yetu.
Tell somebody, look beyond your situation. Look beyond your situation to the amazing things that the Lord is coming to do, to the miracles, to the wonders and signs.
Wacha nikwambie, kufaulu hakukujangi tu venye unadhani. Kushinda haikujangi venye unadhani. Inakuja kwa kulipa gharama, inakuja kwa kuvumilia, inakuja kwa magoti, inakuja kwa machozi, inakuja kwa imani, inakuja kwa yule ambaye amejitolea, amesubmit, ako willing. Don't sit there and wait. Inua imani, amini Mungu, aminia Mungu kwa mambo makubwa. Amini Mungu kwa kubadilisha maisha yako. Amini Mungu kwa kukufungulia milango ya kazi. Amini Mungu kwa kukutendea mambo makubwa. Don't relax. Don't see ya kwamba umefika wewe, hakuna kingine ambacho unaweza kifanya. Mungu bado ana nafasi ya kukutendea.
Hallelujah.
Look beyond your situation to the amazing things Almighty God can do with submitted and willing people. With submitted and willing people. Genesis chapter number 15 and verse 1. Nataka tusome pale. Genesis chapter number 15. Are you there? Nitasoma kwa sababu ya muda. 15 verse 1. After these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Fear not, Abraham, I am your shield. Your reward shall be very great. But Abraham said, O Lord God, what will you give me? For I continue childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus. And Abraham said, Behold, you have given me no offspring, and a member of my house will be my heir. Tunisome kwa lugha ya Kiswahili.
Mwanzo 15 mstari wake ni wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Hallelujah. And Abraham said, You have given me no children. Verse 3.
Abrahamu akasema,
Hujanipa mtoto.
Sina, nitoe wapi?
Ukitaka kujua mtu atakufa maskini, Usikize venye anaongea. Sinako, sinanga, nitoe wapi? Ninyi mkoko nayo peaneni. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa mtu wa kukazia. You will die poor if you are such kind of a person. But because you are not such kind of a person, you will not die poor in Jesus' mighty name. Kwa sababu wewe hauna mawazo hayo, hautakufa hivyo katika jina la Yesu Kristo. Usiwahi ruhusu siku yoyote kitu kikakaa katika kinywa chako ya kwamba sina, nitoe wapi?
Hakuna mahali utawahi toa kama hauna mahali pa kutoa. Na ni ukweli, umesema ukweli. Hauna utoe wapi? Na hauna mahali pa kutoa. Umetandika malazi sasa unalala. Kwa sababu hauna mahali pa kutoa. Na kweli utatoa wapi? Na hauna mahali kuna msaada. Hauna chochote unakitegemea.
Uko navyo katika jina la Yesu. Uko na vitu vya kupeana katika jina la Yesu. Mungu atakupatia vitu nawe utakuwa navyo. Bwana atakubariki na baraka nawe utakuwa navyo. Bwana akamwambia Abrahamu, angalia mbinguni na utaona nyota. Kama utakuwa na uwezo wa kuhesabu hizo nyota, watoto wako watakuwa hivyo. Hey, wewe unaona hauna.
Unaona hauna. Uko na nini? Haujalipa chochote. Nataka nikwambie, you cannot limit God. Don't do what you are doing. God is able. Unaweza ninyima ugali nyama leo, na wewe ukule ugali nyama ushibe uende kwa choo. Ninakula sukuma wiki pia ninaenda kwa choo. Lakini kesho kuna uwezekano iwe overflow kwangu na kwako ukose. Haleluya.
Kuna watu wanapiga vifua kwa sababu wako navyo. Akitembea anatembea kama yule ambaye amefika. Nataka nikwambie leo, ukikula vizuri unashukuru Mungu. Ukivaa vizuri unashukuru Mungu. Ukiona maisha yako yako na amani
unamshukuru Mungu. Haleluya. Watu wako na ungwana, watu wako na kujibeba, watu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaweza kosa kuwa kanisani, wako nje. Na kunawezekana wakosekane nje wawe kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaona ya kwamba nimefika, mimi ni nani? Mimi siwezi kosa lolote. Let me tell you, it is by the grace.
Amen.
Unasikia Abrahamu analia, anasema ya kwamba Mungu, unasema ya kwamba utanitendea. Wewe una vyote, wewe ni mkuu, wewe una mali, wewe ni tajiri. Unasema utanitendea na umeniacha, ninakufa kama mtu ambaye hawezi zaa. God is there for you.
Amen.
Mama, unaweza anza biashara kwa shilingi 100 na kwa uaminifu wako kesho uwe tajiri.
Amen.
Usiudharau mwanzo mdogo.
Amina.
Abrahamu hakuwa na chochote, lakini Mungu amempa generation ambayo haihesabiki.
Amina.
Kupitia kwa Isaka watu walizaliwa na mpaka leo tumejaza dunia.
Amen.
Mtu ambaye hakukuwa na chochote, mtu ambaye watu walimdharau, mtu ambaye hakukuwa hata na mtu ambaye anamuita baba, anamwambia Mungu ya kwamba sina hata vitu vyangu nitaachia wale ambao ninakaa nao, wale ambao ni watumishi wangu. What do you have? You have nothing. Mungu ndiye ako na vitu ambavyo utakuwa navyo, wewe hauna chochote. Wacha nikwambie, tukianza kupiga vifua ya kwamba tuko na vitu hivi, vitu havitaishi miaka 100, havitaishi miaka 70. Mungu ndiye ako na vitu ambavyo tutahubiria. Mungu ndiye ako na vitu ambavyo tutakaa ndani na tuweze kumpatia utukufu.
We have nothing. Mungu ndiye ako navyo na anaweza kutupatia, maana bado tunamhitaji. Hello.
Nisomee mstari wa 5, Genesis chapter 1 verse 5.
Mwanzo 1 mstari wake ni wa 5. Mungu akaita nuru mchana Na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Verse 6.
6. Mungu akasema, na liwe anga katika
Sorry, Genesis 15 verse 1. Sorry. Genesis 15 verse 1, verse 5.
Mwanzo 15 mstari wake ni wa 5. Akamleta nje akasema, tizama sasa mbinguni kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Look up at the heavens and count the stars. If indeed you can count them, then he said to him, so shall your offsprings be. Kama utaweza kuzihesabu, kama utaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo watoto wako watakuwa na wajukuu na vitukuu.
So you have everything in the Lord. Una kila kitu katika Bwana. Una msaada wako katika Bwana. Una mahitaji yako kwa huyu Mungu. He will provide. He will provide for you. Hali yote ambayo uko ndani, don't think that God has forgotten you. Mungu anakujua. Mungu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujaachwa nyuma. Mungu anahesabu na wewe. Hello? Kuna watu ambao wanaona ya kwamba I cannot make it in life. You can make it. Because God is there. Akamwambia Abrahamu ya kwamba tazama juu na utaona nyota.
Na kama unaweza kuhesabu hizo nyota, baraka zako zitakuwa hivyo. A few of you may have been born in a privileged circumstances. Wachache sana wanaweza kuwa katika hali wamezaliwa katika maboma ambao watu ni matajiri. Wachache sana. Alizaliwa akabebwa kwa gari akapelekwa nyumbani, amekuwa akikunywa maziwa na mkate, amekuwa akikula ugali nyama kila siku. Kama amechoka na nyama anakula samaki, akichoka samaki anakunywa na maziwa, akichoka na maziwa anakula venye moyo inataka. Sikia, sisi kwetu haikukuanga unakula venye unataka, unakula venye mwenye amepika anataka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakula venye unataka. Anapika ugali anaweka hapo, anasema ngoja. Hello. Yaani weka break na ungoje. Kuna masaa ya kuanza. Na vitu vingine siwezi kumbuka. Kwetu haikukuanga tofauti ya msichana na kijana. Ilikuanga kila mtu ni mashine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakipika ugali wanaweka pale, wanasema ngoja. Kila mtu amenawa, ndio. Kila mtu akona sahani yake ready, ndio. Haya. 1 minute tumemaliza supper. Nyinyi mnakula supper 30 minutes. Unamega ugali, unafikiria kwa mdomo, unafikiria kurudisha, unaweka kwa supu, unaweka kando, unatupa, ingine unasema nimeshiba. Uko vizuri? Sema nimefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa wanaweka ugali pale, wanawapatia ruhusa ya kuanza. 1 minute supper imeisha. 1 minute lunch imeisha. Yaani masaa ya kufanya kazi ni mingi kuliko masaa ya kukula. Kukula kupata nguvu ya kufanya kazi, unakula kwa second, unafanya kazi siku mzima.
Let me tell you, pengine uko na privilege. Uko na privilege. Ulikuwa unakula venye unataka, unalala venye unataka, unaoga venye unataka. Sabuni unaweza omba mzee sabuni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sabuni ya shilingi 10. Anakuambianga tu nikifaulu kupata pesa tutanunua sabuni. Kama sabuni hakuna, enda mtoni uoge. Kuoga sio sabuni. Wewe unajua kuoga ni geisha yenye inanuka, si kipande. Ndio venye wewe unajua kuoga ni geisha. Let me tell you, kuna watu hawana hata hiyo ya kuoga. Kuna watu hawana hata hiyo kipande ya kuoga, wacha ya kuosha vyombo. Unajua kuoga ni inashinda kuosha vyombo. Kuosha vyombo unaweza osha na jifu na ing'are, lakini kuoga lazima uoge na sabuni. Haleluya.
Pengine uko privileged.
Usikuje ukajisahau. Wakipakua mchele ama ni githeri ama ni maragwe plain. Saa zingine walikuwa wanapika tu plain. Wakivuna maragwe wanapika tu plain. Wakipika plain wanasoya ndani vijiko 20 ama vijiko 15 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa machine. Nilikuwa machine. Naombaga Mungu anisaidie mtoto wangu akule vizuri na avae vizuri na aishi vizuri. Unajua wewe usishuhudia ushuhuda kwa sababu utakanga watu wajue. Unaona unataka ujifanye fanye. Mimi nilikuwa kwetu tulikuwa tunakulanga vizuri, nilikuwa nalalanga vizuri, nilikuwa naishi vizuri. Let me tell you, walikuwa wanachukua maragwe plain yenye jakarangwa wanaweka ndani vijiko 10 hivi, 10 10 ama 12. Ukichota achote achote achote, hakuna kuchota. Na mimi kama ingekuwa ni ugali na ile mboga ambayo inaitwa mrende, singetafuna. Iwe ni hakuna tofauti kati ya ugali ngumu, ugali nyepesi, ugali kuteleza. Mama yangu saa zingine alikuwa anatangulia kukula kabla hajaweka. Sababu hatakula. Hatakula. Akiona chenye tunafanya hatakula. Siku moja aliniambia ninawe, nikapiga mkono kwa maji pa, nimeweka, wakanishika wakanirudisha nyuma ngumi pu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani unaona ukinawa mtu anaweza kuwa ameanza. Ukitoa mikono ndani ya besheni wakuonyesha wakuolewa. Siku moja akanipeleka kwa baba yangu akaonyesha mikono, huyu amenawa, wewe ukiona vizuri amenawa. Hajanawa. Wewe ulikuwa privileged. Maisha ilikuwa mzuri. Ulikuwa unakula vizuri, unalala vizuri. Kuna watu tunamtafuta Mungu kwa sababu tunajua mahali tumetoka. Hakuna. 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 Hakuna chochote ambacho unaweza angalia ukaona kilibaki, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mnakula mpaka mama anaangalia hivi anajishika tu hivi. Sapa gorogoro mbili kwa maji yote. Jua uko na mtoto wa form 4, form 3, form 2, form 1, class 8, class 7, class 4, class 5, nursery. Wote wanataka kukula. Mnakula kama tractor na mnafanya kazi kama ng'ombe. Kwa sababu hiyo kazi inafaa ikue. Na cha kushangaza ni mnafanya kazi mingi na mnavuna kidogo. Pengine ulikuwa privileged. Ukitaka maziwa wanaleta KCC. Ukitaka ugali haukuli hii ingine yenye tunaitanga ni ya ugali, unakula ile tunaitanga ni mchele. Hiyo ndio wewe unakula soft. Na unapembelezwa, unaambiwa dadi, mami, kulako ugali, kunywako supu, kunywako maziwa, endako ulale, endako uoge, kaako hapa, onako TV. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hakuna na havikuwahi kuwa na hatukuwahi fikiria vitawahi kuwa.
Kama sio Mungu wa mbinguni. Ndio maana siwezi fika hapa nikapiga kifua. Siwezi fika hapa nikaona nimefika. Mimi nakulanga kila kitu. Kama kuna kitu nilikataa ni maguoni peke yake kwa sababu nilikula sana. Haleluya. Yaani unakula viazi mpaka kwa gate ya shule hii bado unatoa tu hewa. Mpaka kwa gate. Ndio kuna siku mpaka nikajiangalia nyumba, kwani mimi nimetoboka? Nimetoboka. Kwa hiyo ukifanya vitu mguu umeachilia, hivi umeachilia. Hivi mpaka na mimi nasema maisha haianziangi mahali unadhani hapo.
Ndio maana nikasema ya kwamba there are some few people who are privileged. Tunatafutanga Mungu kama tunatafuta shilingi ambayo imepotea. Kwa sababu tunajua tukilegeza kamba tutarudi nyuma. Tukilegeza kamba tutaanguka. Hakuna haja ya kudharau mtu. Kwa sababu unayajua haya mambo, wewe unayajua kama umekuwa pale.
Mama yangu siku hizi hana mtu mwenye alibaki huko. Sasa alibaki na mjukuu mmoja mwenye ako huko nyumbani. So nikienda kule namnunulianga maini. Simnunulii nyama, namnunulia maini. Na namwambia sasa, wewe ulikuwa unakaa ukiangalia tukikula. Kula nikikuangalia.
Kula nikikuangalia, usikule haraka. Kula tu polepole, maana hii ugali yote na hii sahani ni yako na mjukuu wako. Unapata shamba wamepanda mahindi, watoto waliiba mahindi, walichoma usiku wakienda shuleni, walichemusha ingine. Katikati ya shamba hakuna mahindi.
Siku ya kuvuna wanaambia twende tuvune mahindi, mnaenda mkijua hakuna kazi. Mnaenda mkijua hakuna kazi. Kama ni maragwe wanaanza na matawi ya maragwe. Wanachemsha, mnakulia ugali, mnasahau hiyo matawi ya maragwe inasaidia maragwe kukua. Tunaanza na matawi ya maragwe. Wakati wa kuvuna maragwe hakuna maragwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliaiona mzee mwingine akichemsha maragwe kwa ile maganda yake. Sasa mnakomboa maragwe kama mnakomboa njugu. Mnakomboa mnatupa kwa mdomo, unakomboa unatupa kwa mdomo. Na unakula, unakunywa maji, unaenda shuleni. Kwa sababu hapo ndipo penye maisha imekufikisha. Sikia, wachache sana wanaweza kuwa wako privilege, wako kanisani, wanamtumikia Mungu vizuri bado. Wachache sana, ni wachache sana, kwa sababu mimi natumikia Mungu nikijua Mungu aliniokoa, sio wokovu wa ukora, aliniokoa. Siku moja naomba Mungu anisaidie nitengeneze mkutano kwetu, twende tu kwetu muingie. Utaona miujiza yenye inatembea kwa miguu. Kuna mashetani kwetu inatembea kwa miguu. Ukikutana nayo kwa barabara inatembea hivi. Kijana mdogo alioa bibi 10, amefukuza 6, amebaki na 4. Na anakuambia kwa ujasiri, nilioa 10, nimefukuza 6, nimebaki na 4. Naona huyo 4 akienda ama wa kwanza nibaki na watatu, maana saa hii uchumi imepanda. Uchumi ikirudi chini anaongeza wawili. Ikirudi chini tena anaongeza wawili. Bado umezubaa. Nataka kuambia dada, enda ufagie church. Dada, enda upanguze kwa pulpit. Dada, kuja uimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumikia Mungu kwa sababu ninajua mahali nimetokea ni tundu yenye ukirudi hautoki. Pabaya iko na meno kama ya simba.
Wewe usionange mtu amevaa shati kama yangu hii ya Chinese collar. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaona huyu ni multi billionaire.
Hallelujah.
Multi billionaire. We! Tumetoka kubaya. Tunajua hatu hapo na kukosa pesa. Ngoja nikwambie, usidhani wewe ndio wa kwanza kukosa pesa. Mimi nimewahi kosa pesa mpaka nikiangalia hivi naona nyota na giza. Unaangalia hivi unabaki umeangalia hivi. Wanataka ununue sapa na umeangalia hivi. Sasa mpaka unafikiria nijifanye mwenda simu. Nijifanye mwenda simu waone nimegonjeka, waambie pastor, pastor atume kakitu. Unajua unafikiria vitu vingine mpaka umekosa pesa mpaka sasa unasema nitafanyaje? Nijifanye mgonjwa waletee kwa ile ya sadaka.
Wanakuambia tunataka, wanakupigia budget ya 150 kwenda juu. Na hauna, sio wewe umekosa pesa. Watu wanakosaga pesa. Unakosa mpaka ukitembea kwa barabara upepo inakupeleka huku. Ukifika huku unajua kumbe nilikuwa nimetoka kwa barabara nafaa nitembee hivi. Umekosa. Na unajua ukikosa pesa hautamanangi kukula. Ukiona chakula unaichukia kama unachukia nini? Kwa sababu unajua nitaiba, nikitamani nitaiba.
Yes.
Nilikuwa nakujanga hapa napata dadi amekaa hapa anapiga magoti hapa, naanza tu kulia kwa sababu nitaomba nini? Nitaomba nini? Niombe nini? Ninafika tu hapa napiga magoti naanza kulia. Nalia, nikichoka narudi. Narudi kwa kazi. Nasema ai, na nimelia. Sasa nimerudi kwa kazi. Mungu ikikupendeza ufanye jambo. Siku moja nikaamua nikule vizuri. Nilikuwa nimesaidiwa shilingi 200 nikanunua samaki na ugali. Na nilikuwa naishi kwa landi ya Mkikuyu. Na unajua tu venye Mkikuyu kwa pesa anafanana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukula samaki imeingia kwa nyumba, kwa tumbo, samaki bado mjatoa mfupa, unasikia kwa mlango saa 1 usiku wanataka rent.
Sasa ikabidi nitafute sabuni kwanza ninawe vizuri ndio nitoke nje, kwa sababu hakuna venye unaweza nuka samaki na hauwezi lipa rent. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni shilingi tu 700 wanakudai, sio 7,000. Siku moja dadia akaniambia kwamba nataka nikuachie nyumba yangu uishi ndani, mimi niende nitafute nyumba nyingine. Nikamwambia Mungu wa mbinguni ndiye anajua, kwa sababu hii ni kama kununua shamba kwetu. Umejua kufikiria kutoa shilingi 10,000, 8,000 kwa mfuko, 7,000 kila mwezi. Kwa sababu ukifikiria mahali umetoka, unaona haiwezekani, hata kama ni hesabu ya multiplication haiwezekani kwa mfuko yangu kutoa 1 mpaka 7 kupeana kwa mtu aweke kwa mfuko yake kwa sababu naishi kwake. Unaona haiwezekani, mfuko inauma, inaongea. Hey. Inaongea. Kumbe that is the level you are in. Hauwezi. We, beba mtu kanalipa nyumba shilingi 1,000 mpeleke kwa nyumba 4,000. Uone venye atalia machozi akilipa hiyo nyumba. Uone venye atasomea landlord akimsomea, amsome. Nyumba iko na crack, nyumba sijui iko na nini, nyumba sijui iko na nini, hawezi fanya nini, unataka nikufanyie na wewe unakula pesa yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani inamuuma ikimtoka. Inamuuma. Anamhesabia kila kitu. Wacha nikwambie, kuna mahali Mungu akikufikisha, money is not the problem. Pesa sio shida sasa. Shida sasa ni nafasi ya kwenda kutafuta Mungu. Haleluya. Unaona, yani nimekuwa busy mpaka nataka kusahau Mungu.
Kuna mtu alikuwa ananishuhudia kwamba kuna mahali nilienda nikapata watu wako na time. Wako na time mpaka ya kukaa tu na kuangaliana. Na ni semako basi. Hatuna wa kusema sasa, semako. Yaani umekaa and somebody is making money. Safaricom is making money in every microsecond. 100,000. Yaani venye tumekaa hapa kuna mtu ametengeneza 100,000, 100,000, 100,000. Nataka ujue ya kwamba kuna kiwango ukikuwa ndani, don't be lazy. Usione ya kwamba umeachwa. Amuka, enda utafute.
Hallelujah.
Sina pesa, kuna uwezekano nipate pesa. Wacha niende nitafute pesa.
Amen.
Sina chakula, kuna uwezekano Mungu asababishe nipate chakula. Wacha niende nitafute chakula.
Kuna watu wanajidharau, wanasema hatuwezi, we cannot make it. Do you think ukikaa utapata? Hata wale wenye ukoma walisema tukikaa tutakufa. Heri tuende tukufie huko.
In the book of Matthew, Matthew 13:31. A few of you may have been born in a privileged circumstances, but many of us, our parents had to work more harder to achieve a measure of success. Mathayo 13:31.
Mathayo 13:31. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikishaa kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake, mfano wa chachu.
Amen. He put another parable before them, saying, the kingdom of heaven is like a grain of mustard seed that a man took and sowed in his field. Ufalme wa Mungu ni kama mbegu ya haradali iliyoenda kupandwa na mtu. Haleluya. Mbegu ndogo kwa mbegu zote, lakini inamea, inatoa mti mkubwa zaidi. Akawapatia mfano mwingine ya kwamba ufalme wa Mungu ni kama yeast ambayo unaweka kwa unga na inakuwa inafurisha unga inakuwa kubwa zaidi, inapika maandazi. Ni kama mbegu ambayo unapanda inakuwa miti mkubwa na ndege wanakuja juu yake. People will depend on you. People will come that you may help them in Jesus' mighty name. Bwana akufanye uwe mkubwa, ubarikiwe, ufanikiwe hadi Ukopeshe, hadi nawe ulishe watu, hadi nawe ugawie watu vitu ambavyo uko navyo. Maana Mungu ni kama yeast. Ufalme wa Mungu ni kama yeast ambayo inafurisha mandazi. Unahitaji tu kidogo.
Hauhitaji vyote. Ufalme wa Mungu una kila kitu. Ambia mtu ya kwamba Mungu ni yeast. Mungu ni yeast ya kukufurisha.
Kufurishi.
Hallelujah.
Amen.
You will grow and become big. Your business will grow and become big. Your family will grow and become big. Because God is there. And is there for you. Naweza jiingiza kwa mambo yako uone kama anaweza kusaidia. Siwezi. Mungu ndiye anaweza kukusaidia. Anaweza kukupa vyote. Usiwe na wasiwasi, usikose imani. Praise the name of the Lord. Usiwe na imani duni. God will provide for you.
God will be with you. God shall give you. Nataka usimame katika miguu yako.